Tunashiriki kwenye mradi ambao upo kusini mwa Afrika, nchi tano ikiwemo Tanzania yenyewe, Afrika Kusini, Zambia, lakini pia tuna Botswana na Namibia. Katika huu mradi ambao umefadhiliwa kwa ushirikiano kati ya nchi na Finland ambao umekuwa ukienda sasa kwa miaka 5. Kila mwaka kunakuwa na mashindano ya kushindanisha wabunifu, na mwaka huu pia tumeshiriki katika mashindano hayo, na tulisema tuwashirikishe kuambia kwamba kwa mwaka huu tulianzia hapa COSTECH, na nadhani baadhi yenu mlishiriki kwenye mchakato ule. Wabunifu mbalimbali waliomba kushiriki, na katika hao walioomba kuna wawili walifanikiwa kuchaguliwa kwenda Finland kwenye fainali za ushindani kule Finland. Washiriki wetu wawili ambao walikuwa ni Bwana Moses Rogers Mbaga pamoja na Godfrey Gervas ndio walikuwa wawakilishi wa nchi kule Finland. Sasa bahati nzuri katika ushindani ule, mmoja miongoni mwa wale washindi, mwa wale washiriki, Bwana Godfrey Gervas alifanikiwa kuwa mshindi wa kwanza katika nchi zote tano ambazo wapo kwenye huu mradi wa SAIS. Kwa tukasema ni jambo jema kushirikishana, kwa sababu wakati wakipita hapa kuomba kushindana na kwenda kule tuliwashirikisha, na pia leo sio vibaya tukiwashirikisha pia kusudi muweze kuelewa taarifa hiyo, lakini pia kumsikia mwenyewe na akatoa shukrani kwa Tanzania. Lakini nafikiri kabla hajasema mengine, nikapenda kwamba mratibu Bwana Method ambaye alikuwa nao tokea mwanzo anaweza akasema machache kuhusiana na hiyo component ya ushiriki wa nchi na hawa wabunifu kwa ujumla wake. Lakini kabla hajasema, labda niseme kwa ufupi kwa maana ya kwamba huu mradi wa SAIS kuna pande mbili. Kuna huo upande wa Connected Hubs ambao ndo umepatikana akina Gervas na Moses, lakini pia kuna upande mwingine mwa hizi kampuni changa startups ambazo zimekuwa zikiomba tunaita grants Mwega, na kwa miaka 5 tuliyoshindana pamoja zaidi ya euro milioni 2 tumefanikiwa kuzivuta kuja Tanzania, kwa maana ya vijana wetu, makampuni yetu machanga yamefanikiwa kupata zile fedha.
Tumekuwa kila mwaka kama alivyosema mkurugenzi mkuu, tunaandaa Watanzania ambao wanashiriki pamoja na hizo nchi tano za kusini mwa Afrika kwa ajili ya kuonyesha bunifu walizonazo na manufaa yao kwa jamii. Sasa kwa mwaka huu kama nchi ilipotangazwa tangazo la kupeleka ubunifu huko SAIS makao makuu ambayo yako Namibia, Watanzania 79 waliomba, na katika hao baada ya kufunga tarehe ya mwisho ya maombi tuliletewa hapa COSTECH, tukaanza kuyachakata, tukachagua Watanzania 26 ambao walienda kwenye hatua ya uhakiki. Baada ya hapo wale watu ambao tuliwapa kazi ya kuhakiki wakatupatia wabunifu 10 ambao tukawapa mafunzo ya namna ya kunadi ubunifu, namna ya kuandaa mpango wa biashara, namna ya kueleza ubunifu wao kwa muda ambao ni mchache kulingana na jinsi unavyoweza kumshawishi mwekezaji akawekeza pesa katika ubunifu wako na umuhimu wa mradi huo au ubunifu huo. Baada ya hapo, katika hao wabunifu 10 tuliwashindanisha hapa COSTECH, tulikuwa na mashindano ya kitaifa, wakapatikana wabunifu 4, na hao wabunifu 4 tukawapeleka majina yao SAIS makao makuu, ambapo kwa bahati nzuri SAIS makao makuu walileta mwakilishi wao hapa akawafanyia usaili. Mwisho wa siku wakapatikana wawili ambao ni Moses Rogers Mbaga na Godfrey Gervas Kilimomweshi. Sasa hao wabunifu wawili ndo wamechukuliwa kwa level ya kitaifa kuiwakilisha nchi, ambao walikuwa wanaenda kupambana na wabunifu wengine 9 kwa ujumla wao 11 kutoka nchi tano za Afrika Kusini, Botswana, Namibia, Zambia na Tanzania. Na mashindano hayo yamefanyika nchini Finland, lakini kabla ya mashindano kulikuwepo na mafunzo ya wiki nzima.
Wanawapa namna ya kuongea na wawekezaji, kwa sababu yalifanyika kama sehemu ya tukio la pembeni wakati wa wiki ya ubunifu, maonyesho ya ubunifu kitaifa ambayo yanafanyika kwa siku mbili. Katika maonyesho hayo ambayo yanahusisha wawekezaji, wahisani na wadau wa ubunifu wa kiulimwengu, sisi tulipata nafasi ya kushiriki pia, lakini mojawapo ya mashindano ya matukio yalikuwa pale ilikuwa ni wale wabunifu wa Kiafrika kunadi bunifu zao ili waweze kupata uwekezaji, lakini pia waweze kupata tuzo au usaidizi kulingana na jinsi mtu anavyojieleza. Sasa hayo mashindano yaliyokuwa yanahusu wabunifu 11 wa hizo nchi tano, Tanzania tuliibuka kupata mshindi ambaye ni mshindi wa kwanza Bwana Godfrey Gervas Kilimomweshi, na hii kwetu ni fahari kwa sababu ni si kitu kidogo. Tumekuwa tukishindana karibia mara nne, lakini kwa mwaka huu ambao ndo karibia mwaka wa mwisho wa hii program ya SAIS tuliibuka washindi, na kutokana na juhudi ambazo tumezifanya toka maombi yanakuja, tunaanza kuwafundisha namna ya kujinadi, namna ya kuandaa mpango wa kibiashara, namna ya kueleza kile kitu kinachofanyika, umuhimu wa huo ubunifu, na namna ya kuwashawishi wale majaji ambao wanakusikiliza ili waweze kukuelewa na kukurenki kama mshindi wa kwanza. Ilikuwa sio kazi ndogo, lakini pia tunashukuru kwa hilo kwamba Godfrey amekuwa mshindi, na ukiangalia tumeshindana na nchi nyingine ambazo kidogo zimeadvance kidogo kwa swala zima la sayansi, teknolojia na ubunifu. Nchi kama Afrika Kusini na Botswana zilikuwa zinatarajiwa kwamba mbunifu angetoka kule, lakini bahati nzuri ikatokea kwetu sisi kwa sababu waliona ubunifu wa Godfrey na kile anachokifanya kimeshaleta impact kubwa katika jamii, na ni kitu ambacho mwekezaji akiweka hela anaweza akarudisha pesa zake, lakini pia na Godfrey akaendelea kufaidika na jamii ikafaidika pia.
Najisikia furaha kuwa na nyinyi mchana huu wa leo. Mimi naitwa Godfrey Gervas Kilimwomeshi, ni mwanzilishi mwenza na mkurugenzi wa kampuni ya Fundi App. Fundi App ni kampuni tunayotumia teknolojia kuunganisha vijana wenye ujuzi wa kiufundi pamoja na wateja. Kwa hiyo tunawasaidia vijana wanaomaliza kwenye vyuo kama vya VETA na vyuo vingine vya ufundi kupata ajira za haraka na za muda mfupi. Na tumekuwa tukifanya kazi takriban sasa hivi na vijana 1000 na tunafurahia kuona kwamba kitu tunachokifanya kinasaidia vijana wenzetu na Watanzania wenzetu kupata kipato. Pia ningependa sana kushukuru Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kutafuta wabunifu, kukutana nao, kujua ni vitu gani tunavyovifanya, lakini kikubwa kabisa kutusupport na kutujenga. Hii ndio kitu ambacho kinatupelekea hata tunapoenda kwenye nchi za watu na sisi tukajinadi tukaonekana kwamba tunavyo vitu ambavyo ni bora na vinaweza kuonekana hata kwamba vina ubora zaidi kuliko ya wengine. So ni shughuli kubwa sana ambayo inaendelea especially kwenye chumba hiki cha Buni ambacho tuko hapa. Kwa hiyo napenda sana nikushukuru sana mkurugenzi, na pia ni ombi langu kwamba msichoke, msichoke, sisi ni vijana wenu, muendelee kutulea, muendelee kutafuta vijana wengine na bunifu nyingine nazo pia ziweze kupata nafasi. Lakini pia Tume ya Taifa inatafuta hizi fursa kama hii fursa ya Boost Up, kama mnavyoona ni nchi mbalimbali, na pia tumekwenda mpaka Finland, lakini sisi tumeisikia kupitia wao walitangaza. Kwa hiyo pia vijana nipende kuwahamasisha kwamba wanapoona matangazo yanatolewa ya fursa mbalimbali wajitokeze kuchukua nafasi. Naamini kwamba Watanzania tupo, vijana tupo, tunaweza, na tukizitumia vizuri hizi nafasi tunaweza kufanya vizuri.